Yes, bana, hii ni video ambayo imerekodiwa kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya Gaborone United kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka mechi hii haina mashabiki. Sasa ukiwatazama hawa waliovalia matisheti meusi, mkononi wamefunga mikono yote kushoto na kulia, ni kama wamekunja ngumi fulani. Hapana, hiyo sio ngumi. Mtazame huyu anatembea, lakini kuna vitu anaachia mkononi mwake. Hapa ni uwanjani Benjamin Mkapa, ina maana kwamba kuna vitu wameweka uwanjani. Je, swali la kujiuliza, walichokuwa wanakiweka uwanjani ni imani za kishirikina walizokuwa wanaamini labda, au wanaamini wamefanyiwa, ama wao ndo wameenda kufanya. Watazame vizuri kwa umakini na kwa utulivu wa hali ya juu. Utatazama mikono yao waliokuwa wamevaa matisheti meusi, hao ni benchi la ufundi, kwa maana kwamba wamefunga ama wamekunja ngumi ukiwatazama vizuri, lakini wakati wamekunja kuna kitu, kuna vitu ama kuna kama unga unga fulani hivi walikuwa wanaachia. Je, swali la kujiuliza, hiki ambacho wamekifanya ni kutegua imani ambazo labda wanaamini zimefanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ama wamekuja na mambo yao vichwani mwao wakitaka kuhakikisha kwamba leo wanapata matokeo. Hii ni aibu kubwa ambayo imefanywa na timu ya Gaborone United kwenye uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao kwa sasa kuna maboresho makubwa yameendelea kufanyika. Hatujui hicho ambacho wamemimina uwanjani ama vitu ambavyo walikuwa wakirusha uwanjani vilikuwa vina ishara gani kwa wao, kwa benchi la ufundi na kwa mechi husika. Hii Simba inapaswa kuchukulia hatua kwa video hii na kuhakikisha kwamba vitendo kama hivi vinakomeshwa na havitakiwi kujirudia wanapokuja Tanzania.